Na katika Amka na BBC asubuhi hii, wabunge wa chama cha Democratic tayari wamewasilisha nakala ya mashtaka dhidi ya Rais Trump bungeni kwa nia ya kumng'oa mapema madarakani.
Wagombea wa viti mbalimbali nchini Uganda wataingia katika kampeni za lala salama hii leo. Je, tathmini ikoje?
Hizi campaign zimekuwa full of violence, watu wamepigwa tear gas, amepigwa kwenye watu, watu wamekufa, lakini tuko hapa.
Na je, umeshawahi kuzuru magofu ya kale ya Kunduchi ambako pia kunapatikana utamaduni usioshikika? Hapo utapata nini?
Hapa utapata makaburi yenye maandishi au maneno ambayo sehemu kubwa ni Kiarabu, lakini ndani yake yana Kiswahili, lugha ya Kiswahili ile ya mwanzo kabisa.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Naam, Regina, habari kuu asubuhi ya leo, onyo kutoka kwa shirika la upelelezi nchini Marekani FBI linasema kwamba maandamano yanapangwa huko Washington na katika miji mikuu ya serikali kote Marekani kabla ya kuapishwa kwa Joe Biden kama rais tarehe 20 mwezi wa Januari. Operesheni kubwa ya usalama inafanywa kuzuia kutokea kwa vurugu kama zilizoshuhudiwa wiki iliyopita katika jengo la bunge. Sehemu kubwa ya eneo la Washington itafungwa kutoka Jumatano, siku 6 mapema kuliko ilivyopangwa hapo awali. Hayo yakijiri, wanachama wa Democrat katika baraza la wawakilishi wameanzisha azimio la kumshtaki Rais Trump kwa shtaka la uchochezi wa uasi. Utawala wa Rais Trump umeirudisha Cuba kwa orodha rasmi ya wafadhili wa ugaidi wa Marekani. Wakiwa wamebaki na siku 9 ofisini, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameituhumu serikali ya Havana kwa kuunga mkono ugaidi wa kimataifa na kukandamiza haki, akitoa mfano wa uhusiano wa Cuba na kiongozi wa Venezuela Nicolas Maduro. Hawa raia wa Cuba huko Havana wamekosoa uamuzi wa Donald Trump.
Nada, la opinión mía
Maoni yangu kama raia wa Cuba ni kwamba nasema haya kama rafiki.
ciudadano, en el
Trump hana suluhisho tena, anapaswa kukabidhi silaha zake.
no tiene solución ya, ya él tiene que entregar sus armas, no la quiere entregar y quiere seguir molestando a nuestro país.
Hataki kukabidhi na anataka kuendelea kuisumbua nchi yetu.
Alichonacho Trump ni ndoto mbaya dhidi ya Cuba. Hatapoteza hamu ya kushambulia Cuba kamwe. Daima ataishi akiona kwamba Cuba inamsumbua na hataondoa ndoto hiyo mbaya kutoka kwake. Angependa kuwa mmiliki wa ulimwengu, lakini hawezi, hawezi kabisa. Na Cuba kwake ni kikwazo na itakuwa kikwazo milele.
Cuba iliondolewa rasmi kwenye orodha ya ugaidi ya Marekani mwaka 2015 wakati wa utawala wa Barack Obama na Joe Biden. Kubadilisha hatua hiyo sasa inatarajiwa kuifanya iwe vigumu zaidi kwa utawala unaokuja kuboresha uhusiano wa kidiplomasia na Havana. Na bustani ya wanyama ya San Diego huko California inasema sokwe wao kadhaa wamepatikana kuwa wanaugua ugonjwa wa COVID-19, ikiwa ni kisa cha kwanza cha aina yake nchini Marekani. Mkurugenzi mtendaji Lisa Peterson amesema sokwe 8 ambao wanaishi pamoja katika mbuga hiyo wanaaminika kuwa na virusi hivyo na hata wanakohoa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania matangazo haya yanasikika kupitia Abood FM na kule Uganda unatupata kupitia Voice of Karamoja. Vilevile huko Mwanza unatupata kupitia Radio Free Africa na Kwizera FM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda, lakini usisahau niko na mwenzangu Roncliffe Odit akiwa Kampala nchini Uganda kukuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ambao tunaotaraji kufanyika wiki hii. Na tuanzie nchini Marekani ambako wabunge wa chama cha Democrats tayari wamewasilisha nakala ya mashtaka dhidi ya Rais Donald Trump katika bunge la taifa hilo, ikiwa ni azimio lao la kutaka kumwondosha madarakani kabla ya Januari 20, ambapo Trump ambaye anashutumiwa kwa uchochezi na uasi. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Nakala ya mashtaka dhidi ya Rais Donald Trump iliwasilishwa bungeni hapo jana ikimshutumu rais huyo kwa kuchochea uasi uliopelekea kutokea kwa vurugu katika bunge la taifa hilo wiki iliyopita. Wabunge wa Demokrat wameendelea na azimio lao la kumwondosha Trump na wataendelea nalo tena leo. Wabunge hao wakiendelea kumtaka makamu wa rais Mike Pence kutumia kipengele cha 25 cha katiba ya Marekani ambacho kinapendekeza rais aondolewe madarakani inapodhihirika kuwa hafai kuendelea kuliongoza Taifa hilo. Ikulu ya White House imepuuzilia mbali tishio hilo la kushtakiwa kwa Trump na kusema ni la kisiasa tu, lakini Trump mwenyewe hajatoa tamko lolote kwa umma tangu alipopigwa marufuku katika majukwaa ya mitandao ya kijamii, haswa mtandao aliyokuwa akiutumia zaidi wa Twitter. Trump anatarajiwa kuondoka ofisini Januari 20 wakati rais mteule Joe Biden atakapoapishwa rasmi kuwa rais wa taifa hilo. Wakati huo huo, shirika la upelelezi la Marekani FBI limeonya kwamba kuna uwezekano wa maandamano ya kutumia silaha kufanyika nchini kote siku chache kabla ya kuapishwa kwa rais mpya Joe Biden.
Naam, ni taarifa yake Omari Mkambara. Na moja kwa moja tuelekee Kampala nchini Uganda, kwako Roncliffe Odit.
Shukran sana Regina, ni asubuhi njema kutoka hapa Kampala. Ni mji wa vilima vilima, takriban vilima 9, na kwa hivyo asubuhi hii kunakuwa na kibaridi kibaridi. Sijui hali yako vipi hapo Dar es Salaam?
Dar es Salaam niko ndani humu, kwa hivyo naamini kuko sawa na niko sawa, lakini ya nje nitayajua baadaye inshallah. Naam.
Bila shaka, shukran sana. Basi tuanze moja kwa moja na taarifa zetu kutoka hapa ambapo wagombea wa viti mbalimbali hapa nchini Uganda wanakamilisha kampeni zao hii leo ili kutoa nafasi kwa tume ya uchaguzi kuanza rasmi shughuli ya kusambaza vifaa vya kupigia kura katika maeneo mbalimbali kote nchini hapa. Kinyume na ilivyokuwa katika chaguzi zilizopita, uchaguzi wa mwaka huu haujawa na msisimko mkubwa kutokana na vikwazo vilivyowekwa ili kupambana na janga la korona, na pia uamuzi wa serikali ya Uganda kupiga marufuku kampeni katika zaidi ya wilaya 13 ikiwemo hapa mji mkuu Kampala. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Kampeni za uchaguzi zinakamilika rasmi hii leo nchini Uganda, huku taifa hilo likijiandaa kwa uchaguzi mkuu utakaoandaliwa siku ya Alhamisi wiki hii. Jumla ya wagombea 11 watapambana katika kuwania nafasi ya kuwa rais mpya wa Uganda. Lakini tangu kuanza kwa kampeni, ushindano mkali umebainika kuwa kati ya rais wa sasa, Rais Yoweri Museveni wa chama cha NRM, na mwanamuziki na mbunge Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine. Miongoni mwa wanaowania kiti hicho ni pamoja na mgombea mmoja wa kike Nancy Kalembe. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Uganda, wagombea wote walishurutishwa kufanya mikutano yao ya kampeni kupitia redio, televisheni na mitandao ya kijamii kutokana na janga la korona, hali iliyowafanya wagombea wengi wa upinzani kudai kuwa agizo hilo lilitolewa ili kudhibiti shughuli zao za kuomba kura, madai ambayo serikali ilikana. Katika kampeni hizi pia zimeshuhudia malumbano makali kati ya wagombea wa kiti cha urais na maafisa wa ulinzi. Baadhi yao walikamatwa na polisi kwa kukiuka masharti yaliyowekwa ili kukabiliana na janga la korona. Mgombea wa FDC Patrick Amuriat alilazimika kufanya kampeni zake bila viatu baada ya maafisa wa polisi kudaiwa kuchukua viatu vyake. Naye mbunge wa chama cha NUP Bobi Wine naye alikamatwa mara kadhaa huku akidai kuwa maafisa wa ulinzi walikuwa wanataka kumwangamiza.
Hizi campaign zimekuwa full of violence, watu wamepigwa tear gas, amepigwa kwenye watu, watu wamekufa, lakini tuko hapa.
Tangu kuanza kwa shughuli za kampeni, watu kadhaa pia wamepoteza maisha yao, huku mamia wengine wakikamatwa na maafisa wa polisi kwa tuhuma za kukiuka sheria. Na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Uganda, Jaji Simon Byabakama, amesema kuwa mipango yote ya uchaguzi huu imekamilika na kuwa zoezi la kupiga kura litaanza kama ilivyopangwa mwendo wa saa 12 siku ya Alhamisi. Zaidi ya wapiga kura milioni 17 walijiandikisha kupiga kura na hatma ya taifa la Uganda sasa liko mikononi mwa wapiga kura kuamua ikiwa watampa Rais Yoweri Museveni awamu nyingine tena kuongoza taifa la Uganda au watamchagua rais mpya.
Ni taarifa ya Robert Kiptoo ambaye tupo naye hapa nchini Uganda. Lakini kama ulivyosikia, katika mji huu wa Kampala hamna kampeni kwa sababu kampeni zimepigwa marufuku, lakini maeneo mengine kampeni zinaendelea. Na sasa katika laini zetu za simu tunaye Zuhura Muhammad ambaye ni mwanahabari kutoka Mbale, mashariki mwa Uganda. Zuhura, nianze tu na kukuuliza kampeni zimekuwaje huko mashariki mwa Uganda?
Kampeni katika eneo la mashariki mwa Uganda haijakuwa shwari kama maeneo mengine yote ya taifa. Nafikiri kusema kuwa kampeni ilienda vizuri itakuwa ni kudanganya. Kwa hiyo haikuenda shwari.
Naam, lakini je, raia wa maeneo hayo wamepokea kwa ukamili ujumbe wa wagombea ama huenda ikawa wakati huu watafanya maamuzi bila kuwa na uelewa kamili wa hoja ambazo wagombea mbalimbali walitaka kuziwasilisha?
Nafikiri hiyo ndio mojawapo ya changamoto ambao wagombea watakabiliana nayo, kwa sababu kuna mtu anahisi kuwa lazima aonane ana kwa ana na mgombea. Kwa hiyo kitu ambacho hakikuwezekana kwa sababu ya masharti yale ya COVID-19 SOPs, ambapo hakukuruhusiwa mikutano ya kampeni. Kwa hiyo naona kitu hicho kinaenda kuathiri watu. Kuna watu ambao wanahisi kuwa hakuna mtu ambaye ameniomba kura yangu hadi wakati huu. Kwa hiyo sijui wataamua vipi, lakini tutasubiri kuona.
Bila shaka hiyo itakuwa changamoto. Tuzungumze kidogo Zuhura kuhusu hali ya usalama. Tumeshuhudia maandamano, tumeshuhudia watu kadhaa wakipoteza maisha yao hususan hapa mjini Kampala ambapo sisi tupo. Lakini vipi huko mashariki? Je, kumekuwa na vurugu ama huko kwa ujumla hali imekuwa amani wakati wa kampeni?
Kumekuwa na vurugu kadha wa kadha katika baadhi ya maeneo. Tuliona hapa mjini Mbale, na hata wakati ambapo mgombea Bobi Wine alikuwa anakuja kupiga kampeni yake, tunaona kuwa yani watu walipigwa tear gas. Kwa hiyo kumekuwa na watu wametawanywa, akalazimishwa kupitia labda barabara mbadala badala ya pasi na ile alivyopanga. Kwa hiyo ghasia zimekuwa, lakini sio kwa wingi. Na pia tunaona kama tukio lile la Novemba tarehe 18 na tarehe 19 pia kulikuwa na ghasia kidogo baada ya uvumi kuwa Bobi Wine alikuwa ameshikwa. Kwa hiyo hali pia haikuwa nzuri, kulikuwa na hali ya taharuki kidogo katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa Uganda.
Naam, Zuhura, leo ni siku ya mwisho ya kampeni na katika muda wa takriban saa 12 kutoka sasa kila kitu kitakuwa kinafungwa, kila kitu kitakuwa kinaisha ili kwamba tume ya uchaguzi ianze zoezi la kupeleka makaratasi katika maeneo mbalimbali. Sasa nini kinatarajiwa katika eneo hilo la mashariki kuanzia Mbale, Kumi, Soroti na maeneo mengine?
Naam, hapa mjini Mbale hasa huwa ni ngome ya upinzani. Tumeona kwa miaka mingi sasa Mbale imekuwa ikipigia kura chama pinzani cha Forum for Democratic Change. Kwa hiyo hapa ni ngome ya upinzani. Sijui labda maneno yanaweza kubadilika, lakini maneno ndio haya, ni ngome ya upinzani, na baadhi ya maeneo pia katika eneo la Bugisu, eneo la Teso huwa ni ngome ya upinzani. Lakini pia Rais Yoweri Museveni ana ufuasi mkubwa katika baadhi ya haya maeneo. Kwa hiyo huwa kura ni ya ushindani mkali. Kwa hiyo tutasubiri tu na tuone jinsi maneno yatakavyokuwa, mtangazaji.
Naam, asante sana Zuhura Muhammad. Huyo ni mwanahabari kutoka Mbale katika eneo la mashariki mwa Uganda akitupatia tathmini tu ya jinsi hali ilivyo, na kama ulivyomsikia anasema kwa ujumla hali kwa sasa ni tulivu, licha ya kwamba kumekuwa na purukushani za hapa na pale. Kama tu nilivyotaja hapo awali, wakati wa kampeni katika maeneo mbalimbali kumekuwa na vurugu za wakati mmoja, wafuasi wa upinzani wakikabiliana na maafisa wa usalama, lakini sasa siku moja tu kabla ya uchaguzi hali imeanza kutulia. Kumbuka leo inapofika jioni kampeni zote zitakuwa zinakwisha. Kesho makaratasi yanawasilishwa katika maeneo mbalimbali. Alhamis saa 12 asubuhi ni siku ya wapiga kura. Sasa nakurejesha katika studio zetu Dar es Salaam kwa mwenzangu Regina Mziwanda, kisha tena nitarejea na taarifa zingine kutoka hapa Kampala, Uganda.
Naam, waangalizi wa uchaguzi kutoka shirika la maendeleo ya IGAD wanatarajia kukutana na wagombea wote wa kiti cha urais wapatao 11 kabla ya kupiga kura siku ya Alhamisi na baada ya uchaguzi. Vilevile IGAD imeungana na waangalizi wengine kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wakitoa wito wa kudumisha amani katika zoezi la uchaguzi na baada ya kupiga kura. Isaac Mumena na taarifa kamili.
Ujumbe huo ambao uliwasili nchini Uganda mnamo tarehe 7 mwezi huu unatarajiwa kukutana na wagombea wote wa kiti cha urais, akiwemo rais anayetetea kiti chake Yoweri Museveni, kabla ya siku ya kupiga kura Alhamisi na baada ya kupiga kura.
Wakizungumza na waandishi habari mjini Kampala wakiongozwa na kiongozi wao Siraj Fegesas, ambaye pia ni mkurugenzi wa amani na usalama katika shirika hilo, amefahamisha waandishi habari kwamba wataangalia wilaya 5 ikiwemo Kampala na Mukono, ambazo kati ya chaguzi zilizopita imekuwa ngome kuu ya upande wa upinzani. Ujumbe huo utaangalia wapiga kura walivyojitokeza, vifaa vya kutumia kama vimefika kwa wakati, kama anavyoelezea.
I met and held talks with various stakeholders.
Nimekutana na kuongea na wadau mbalimbali wa uchaguzi.
8 January, I met the chairman of Commission Electoral Uganda,
Siku ya tarehe 8 nilikutana na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa Uganda. Waangalizi wa IGAD wameanza rasmi kazi leo, na timu ya waangalizi wetu wamepelekwa katika maeneo yafuatayo: eneo la Kampala, eneo la Mukono, Wakiso na Mpigi.
Mukono District, Wakiso District, Luwero District, and Mpigi District.
Waangalizi hao wanatarajiwa kutoa ripoti yao mara ya kumalizika zoezi la kupiga kura. Anazungumza tena Siraji Fegesas.
The IGAD observers teams will convene in Kampala counting
Timu ya waangalizi wa IGAD itarudi tena Kampala baada ya kuhesabu kura, na ripoti yetu ya awali itaandaliwa na kutolewa tarehe itayotolewa hivi karibuni.
prepared and released on the date
Waangalizi wa uchaguzi kutoka IGAD wamekuja kuhakikisha mfumo wa demokrasia katika eneo hili.
advised soon. IGAD Electoral Observation Mission to contribute to enhancing democratization processes in the region.
Katika uchaguzi wa mwaka 2016, waangalizi kutoka IGAD katika ripoti waliotoa walisema uchaguzi ulikuwa huru na amani, lakini kulikuwa na changamoto ndogo ndogo zinazotakiwa kurekebisha kama vile kutoa elimu kwa wapiga kura ili waweze kujitokeza kwa wingi na vifaa vya kutumia katika uchaguzi kufikishwa mapema katika vituo vya kupiga kura. Waangalizi kutoka IGAD wanaungana na waangalizi wengine kutoka mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Marekani na wengine. Lakini mwaka huu muungano wa Umoja wa Ulaya hawatashiriki katika zoezi la uchaguzi, wakituhumu serikali kwa kutowapa mwaliko.
Naam, baada ya kumsikiliza Isaac Mumena, turejee kwake Ron Cliff Audit. Ron, nataka nifahamu kwamba hapo ulipo na yanayoendelea, hali ya usalama ikoje kwa sasa nchini Uganda?
Naam, kwa ujumla Regina, unapopita katika mitaa hapa Kampala unakutana na maafisa wa usalama, maafisa wa polisi, maafisa wa jeshi la taifa ambao wapo tu, lakini kila kitu kimekuwa shwari tangu tuje hapa. Takriban siku 4 sasa tunazunguka na hatujaona tukio lolote ambalo linatishia usalama. Kila kitu kipo shwari, licha ya kwamba ule msisimko wa kawaida wa uchaguzi ndio hauuoni ama hauhisi unapotembea. Unajua, kwa kawaida Regina, wakati wa uchaguzi kunakuwa na msisimko, kunakuwa na mbwembwe, unapata magari yale ya kampeni, nyimbo.
Naam, nilitaka kujua hilo. Naam. Aha.
Bila shaka hilo kwa sasa hulipati kwa sababu serikali imepiga marufuku kampeni hapa Kampala.
Marufuku. Naam.
Bila shaka.
Kwa maana hiyo,
Naam, lakini kwa sasa tunaye Akol. Ama ungetaka kuendelea Regina?
endelea tafadhali, endelea.
Asante sana, asante sana Regina. Akol Amazima ni mchambuzi wa siasa ambaye kwa sasa tunataka tuseme naye kuhusiana na hali ilivyo hususan mwisho wa kampeni. Akol, kwa tathmini yako, kampeni za mwaka huu zimekuwaje?
Kwa kweli kampeni ya mwaka huu zimekuwa na, niseme kwamba zimekuwa na matatizo yake, kwa Kiingereza labda tungesema drama, kwa sababu ni tofauti sana na kampeni za hapo awali, kwa sababu hapo awali, sasa hivi kama unavyosema, siku ya leo au ya jana ndio ungeona kwamba wagombea mbalimbali kwa ngazi ya rais basi wangekuwa ndo wanafikia kilele cha kampeni zao, na mara nyingi jambo hilo hufanyika katika jiji kuu. Lakini unaona kwamba Kampala ni mojawapo ya maeneo ambao walipiga marufuku kampeni kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Alafu na isitoshe tunaona kwamba vile vile kama ulivyosema kwamba sasa hivi ile ari ya wapiga kura ya kutaka kupiga kura, na kwamba huo msisimko haupo, kwa sababu wengi wamehofia uchaguzi kwa sababu ya vile kampeni zilivyoendeshwa, na vile vile kisa cha Kyagulanyi, kisa cha mgombeaji Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, watoto wake kuwatorosha nchini na kuwapeleka Amerikani, kimeongezea ile hofu akisema kwamba sasa ikiwa yeye mgombeaji ameogopa, yani yeye anakusudia kutakuwa nini?
Naam.
Naam, kumekuwa na malalamishi Akol Amazima kutoka kwa baadhi ya wagombea hususan wa upinzani ambao wanadai kwamba wamehangaishwa na maafisa wa usalama. Sasa swali ambalo kila mtu anajiuliza, je, hilo limetia dosari ama kutia tope kampeni hizi za mwaka huu?
Na kwa kweli mwaka huu tofauti na miaka ya nyuma, kampeni za leo unaona kwamba polisi imedhibiti sana kampeni za leo. Yaani unaona kwamba tume ya uchaguzi ni kama nafasi yao polisi ilichukua. Lakini polisi wao wanasema kwamba kwa sababu walitaka kuokoa maisha ya watu kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Na pia Inspector General wa polisi alitushangaza aliposema kwamba hawataomba msamaha kwa kuwapiga waandishi habari, kwa sababu walikuwa wanapiga waandishi habari ili kuokoa maisha yao.
Naam.
Na tusiulize, jamani, hii ndio njia ya kumwokoa mwandishi habari, yaani kumpiga? Si kuna njia zingine mbadala ambazo za kibinadamu ambazo unaweza kutumia kuokoa maisha ya mwandishi habari, kwa sababu kumbuka pale naye yupo kazini vile afisa wa polisi akiwa kazini.
Bila shaka. Ni kweli kabisa Akol Amazima. Katika pitapita zangu hapa Kampala na vitongojini, nimeona kwamba maeneo mengi hayana watu wengi, hata ule msongamano wa kawaida wa magari haupo, na nikiulizia naambiwa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameogopa kwamba huenda kukawa na vurugu na wakahamia mashambani. Je, hilo lina ukweli wowote?
Hilo huenda likawa na ukweli, huenda lisiwe na ukweli, kwa sababu kama Nairobi na kwingineko utakuta kwamba wengi watu wamejisajilisha kupiga kura katika maeneo wanakozaliwa kule vijijini. Kwa hivyo walipoenda wakati wa sikukuu za Christmas, msimu wa Christmas, basi wengi walisalia huko huko ili watarudi baada ya kuchagua, baada ya uchaguzi. Lakini pia kuna wengine ambao wameogopa, kwa sababu kuna wengine walienda na familia zao na hadi sasa hawajarudi.
Naam.
Kwa hivyo yani hilo swala halina jibu moja tu.
Kwa kifupi tu Akol, hilo litaathiri vipi idadi ya watu watakaojitokeza kupiga kura endapo baadhi wameogopa na kuondoka humu mijini?
Naam, hilo litaathiri kwa sababu ikiwa mtu anapiga kura Kampala au mjini na ameshaenda kijijini, itakuwa vigumu yeye kuja kupiga kura. Alafu pia ya pili, unajua wakati mwingi zile mbwembwe za mwisho za wanasiasa ndio zinawavutia wapiga kura wengi. Zile kampeni za mwisho hizo ndo zinawavutia wapiga kura wengi, lakini sasa unaona kwamba hazipo. Kwa hivyo ladha ile na ule utamu wa uchaguzi haujaonekana, na huenda baadhi ya watu wasishiriki wakidhani kwamba basi hili zoezi labda mshindi ameshapatikana au labda mgombea wake hana nguvu za kushinda uchaguzi.
Naam. Bila shaka, shukran sana Akol Amazima, ni mchambuzi wa siasa huyo, tukisema naye Akol Amazima. Kinachotarajiwa baadaye leo, Rais Yoweri Kaguta Museveni anatarajiwa kuhutubia taifa jioni, na kila mtu atakuwa anasubiri ajue tamko gani atakalotoa, ikiwa ni siku ya mwisho ya kampeni na yeye ni mgombea urais wa chama cha NRM. Basi kutoka kwangu hapa Kampala sina la ziada. Regina, na kurudisha kwako katika studio zetu hapo Dar es Salaam.
Shukran sana Ron Clifford juu ya atakayojiri baadaye na tamko hilo, basi tutakuletea katika tovuti yetu ya BBC Swahili na zaidi sana katika matangazo ya jioni ya Dira ya Dunia. Kwa sasa kwingineko ulimwenguni, tupate walau dondoo za michezo na Omari Mkambara.
Na moja kwa moja nianzie kule visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar, ambako Simba Sports Club imefanikiwa kutinga fainali ya Kombe la Mapinduzi baada ya ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Namungo FC kwenye uwanja wa Amani, mchezo ambao ulipigwa usiku wa kuamkia leo. Simba sasa itacheza fainali na watani wao wa jadi Da Young Africans ambao pia wao walitinga fainali mapema baada ya kuwachapa Azam kwa penalti 5-4 baada ya sare ya goli 1-1 kwenye dakika 90 za kawaida. Lakini baada ya mchezo wa Simba na Namungo kumalizika, kocha wa Simba Selemani Matola alizungumzia fainali wanakwenda kucheza na Yanga.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kupata matokeo haya kusonga mbele kucheza fainali. Nafikiri fainali ni fainali, eh? Hakuna fainali ambayo rahisi hata siku moja ujue. Ukiangalia zilikopo timu nyingi ziko hapa, tumebakia wawili. Haitakuwa mechi rahisi, lakini tunajipanga pamoja na ugumu wa mechi hiyo, tuhakikishe tunachukua ubingwa mashindano haya.
Naam, ratiba ya mechi za kombe la FA kwa raundi ya 4 zimekwisha kutolewa ambako Manchester United atakuwa anakutana na Liverpool, wakati Arsenal wakiwasubiri Southampton au Shrewsbury, wakati Chelsea atacheza na Luton. Ni hayo tu kwenye
Asubuhi Regina, kwa sababu yako mengi, lakini tunajua ni wakati wa kuupa nafasi uchaguzi mkuu wa Uganda.
Naam, asante sana Omari Mkambara. Kama nilivyotangulia kukueleza awali ni kwamba mengi zaidi kuhusiana na uchaguzi wa Uganda kwenye tovuti ya BBC, kwenye ukurasa wetu wa Facebook na kwenye matangazo ya Dira ya Dunia leo jioni. Usisite kuungana na Roncliffe Odit na timu nzima ambayo uko huko kukuletea yale yanayojiri katika uchaguzi mkuu. Kwa sasa chimbuko la kukua kwa lugha na utamaduni wa Kiswahili limeshamiri sana katika maeneo ya pwani ya Afrika Mashariki, hususan katika karne ya 13 mpaka karne ya 17, wakati wa biashara kati ya maeneo hayo na wageni kutoka nchi za Mashariki ya Kati na mbali. Halima Nyanza alizuru magofu ya kale ya Kunduchi ambako pia kunapatikana utamaduni usioshikika na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa utapata makaburi yenye maandishi au maneno ambayo sehemu kubwa ni Kiarabu, lakini ndani yake yana Kiswahili, lugha ya Kiswahili ile ya mwanzo kabisa. Hii ni kutokana na udhibitisho Kasim ambaye alikuwa kutoka kabila au watu Albarawi, ambao sehemu hii ya Kunduchi, magofu ya kale Kunduchi na udhibitisho wao.
Nikipata maelezo katika kituo cha magofu ya kale Kunduchi, ambapo Kiswahili cha kale na utamaduni wa Mswahili umelala katika eneo hili. Hapa panapatikana makaburi na msikiti uliojengwa toka karne ya 15.
Kuna makaburi, kuna maandishi, kuna marembo ya kale, marembo hayo ambayo mengine yanapatikana kwenye milango kabisa.
Mkuu wa kituo, mhifadhi mkuu daraja la kwanza mambo ya kale na mwanahistoria Rainfrida Justin Kapela ndiye mwongozaji wangu.
Hiyo ni kutokana na udhibitisho wa Sheikh Kasim kutoka kabila au watu wa Albarawi. Kuna makaburi, kuna maandishi. Sasa unaweza kuangalia haya maandishi, sehemu kubwa ni maandishi ya Kiarabu, na wanasema katika maandishi haya ambao hawa watu wa Albarawi, Al-Khatimi walikuwa wanatumia lugha ambayo ilikuwa Kiswahili pia cha mwanzo kilikuwa kinaitwa Chambalazi, ambako Sheikh Kasim kutoka katika ukoo wa Albarawi akatumia Chambalazi kueneza Uislamu pwani ya Afrika Mashariki. Ndio shehe wa kwanza. Hicho Kiswahili alitoka nacho huko, lakini kikiwa tayari wanaongea watu eneo fulani la Somalia. Na sehemu kubwa ya utamaduni huu hapa ambao unadhihirishwa na magofu haya pamoja na marembo, lakini kuna masalia ya kale ambayo hapa chini pia ukichimba kuna fedha za Kilwa, kuna shanga hapa chini, kuna vyungu vya nje, kuna vyombo vya udongo vyenye asili ya Misri, vyombo vya dongo vya kutoka Kenya, tunayasema Swahili incised ware.
Mbali na historia ya lugha ya Kiswahili katika magofu haya ya kale, pia utaona na kujifunza mengi kuhusiana na utalii na utamaduni usioshikika. Mhifadhi mkuu daraja la kwanza mambo ya kale Rainfrida Justin Kapela anaangazia utamaduni huo katika upande wa makaburi ya kale.
Katika utamaduni usioshikika wa hapa Kunduchi, mmojawapo ni kuzika wafalme au masultani wakiwa masultani wamekufa, lakini wake zao wakiwa hai, vigori, ambao utamaduni huu unashabiana, unafanana sana na utamaduni wa Kibantu.
Katika magofu haya ya kale Kunduchi kuna miti pia iliyobeba historia ya muda mrefu, huku mingine ikitumika na imani za watu.
Zipo imani ambayo tunaamini tunapata majanga mbalimbali milima au kwenye miti mikubwa au kuna mbuyu upo karne, una karne zaidi ya 5, una karne 5 na miaka kadhaa.
Charles Bohie ni mhifadhi msaidizi wa mambo ya kale.
Wanatambika, wanaelewa vitu mbalimbali.
Uko wapi? Mimi nataka nione mguu.
Tunaweza tukaenda kutembelea kitu gani kiko ndani zaidi. Kama unavyoona kuna ngedere wapo wanakukaribisha.
Naona ngedere tunapokewa na godoro.
Sasa wewe pia
Sasa ndani ya pango hili wanaingia kama watu wangapi hivi?
hapo unaweza kaingia hata watu 4, 5, watu 6.
Mimi naogopa.
Ni mti ambao umezoea shuruba lakini unavumilia, unakaa miaka mingi.
Magofu haya yanapatikana katika pwani ya bahari ya Hindi ambako watu kutoka mataifa tofauti walikuwa wakifanya biashara kuanzia karne ya 13, na ndiyo chanzo cha historia hii ya Mswahili ambayo isipotunzwa vizuri ni rahisi kupotea. Hamad Bakari Mshindo ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili na mtunzi wa vitabu. Ameelezea umuhimu wa kuhifadhi utamaduni na maandishi ya kale ya Kiswahili.
Watu wa lahaja fulani makaburi yao wataandika kuwa mtu wao alikufa lini, alizikwa lini, alifanyiwa nini.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Bila shaka ungependa kutembelea utamaduni ambao haushikiki, na asante kusikiliza.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.